Pia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya SportPesa Mheshimiwa Abbas Tarimba, ambaye leo rasmi unakwenda kuwa mdhamini mkuu wa klabu ya Young Africans katika kipindi cha ziada cha miaka mitatu. Na historia hii inajengwa na mkataba ambao leo mmeshuhudia hapa tukiusaini mkataba huo, mkataba wa udhamini mkuu kupitia kampuni ya SportPesa, kampuni namba moja katika nchi yetu ya mchezo wa betting. Lakini si tu hivyo, kampuni ambayo imeweka jitihada kubwa sana kuendeleza mpira wa nchi yetu kwa kudhamini vilabu vikubwa katika nchi hii. Klabu ya Young Africans inatoa shukrani za dhati kabisa kwa uongozi wa SportPesa kwa kuweza kufikia makubaliano ambayo kama alivyosema mwenyekiti wa bodi ya SportPesa haikuwa rahisi. Kulikuwa kuna a business dialogue ambayo ilikuwa inaendelea kati ya upande wa SportPesa na upande wa klabu ya Young Africans na kuweza kuongeza thamani ya mkataba huu kutoka kiasi cha shilingi bilioni 5.2, 5.2 billion kwa duration ya 5 years na kuiongeza thamani hiyo kufika 12 billion kwa kipindi cha miaka mitatu. Wana mahesabu wataniambia ya kwamba hiyo ni zaidi ya asilimia 300 ya ongezeko kutoka 1 billion mpaka 4 billion. Na ongezeko hili halijaja bure, ndugu wanahabari na wapenzi na wanachama wa klabu ya Young Africans. Kuna kazi kubwa imefanywa, na kazi hii imefanywa kwa ushirikiano mzuri wa viongozi ambao leo wametukabidhi sisi kijiti chini ya Dr. Mshindo Msolla na kamati yake ya utendaji, lakini pia wadhamini mbalimbali ambao walikuwepo wakati huo katika kipindi cha miaka mitano, ikiwemo SportPesa wenyewe, kampuni kadhaa ambazo zimeidhamini klabu hii. Kwa kipekee kabisa nitambue GSM Group kwa msaada mkubwa ambao wameufanya katika kuongeza thamani ya klabu yetu. Klabu hii leo inayo furaha ya kipekee kuonyesha kwamba inaweza kunegotiate mkataba na kuongeza zaidi ya mara nne, zaidi ya mara tatu kile ambacho ilikuwa inakipata katika miaka mitano iliyopita. Zaidi ya hapo, wote tunafahamu jitihada hizo ambazo klabu ya Young Africans imekuwa ikizifanya kuongeza thamani kwenye klabu yake zimeweza pia kuonekana kwenye uwanja, matokeo ya uwanjani. Mwaka jana au naweza kusema msimu uliopita wa 2021-22, klabu ya Young Africans imeweza kutoa mataji matatu ambayo mataji hayo hauwezi kushinda mheshimiwa taji lolote katika hayo matatu kama utapoteza hata mchezo mmoja. Nikizungumzia kombe la ngao ya jamii, Young Africans iliweza kushinda dhidi ya wapinzani wetu klabu ya Simba, lakini tukacheza mechi 30 za ligi kuu mheshimiwa, bila kupoteza mchezo wowote na tukatoa ubingwa huo. Lakini pia mfumo wa FA Cup Azam Federation hauwezi kufika fainali bila kama utapoteza hata mchezo mmoja. Tunajua wote style ya FA ni knockout style, ukifunga umepoteza. Maana yake ubingwa wa FA pia ulipatikana kwa Young Africans kuto kupoteza mchezo wowote, na sio tu kuto kupoteza, kuto hata kupata draw. Maana kupata draw inakulazimu uende kwenye hatua ya matuta kama tulivyopitia. Kwa niseme pia mafanikio haya ndani ya uwanja yameweza kuwa ni sehemu ya kuongeza thamani ya klabu yetu.